Yako, uwe mzima, uwe na afya njema, salama. Kisha akawaambia tena kwa mara nyingine, msiogope. Ufufuo wa Yesu unatuondoa hofu mbalimbali za hali ngumu za uchumi, inatuondoa hofu ya magonjwa, unatuondoa hofu ya dhambi, shetani na magonjwa mengine yote ikiwemo korona. Mwisho Yesu akawaambia, nendeni mkawaambie ndugu zangu, nendeni mkawaambie ndugu zangu, habari njema ya ufufuo iwafikie watu wote. Nendeni mkawaambie ndugu zangu, habari njema za ufufuo uwafikie watu wote. Na kwa sababu hiyo basi, naomba nilete neno hili kwako asubuhi ya leo, kwamba nguvu ya ufufuo wa Yesu Kristo itetemeshe dunia ili ijue kwamba yuko hai na tena ni mshindi wa kifo na mauti. Narudia, nguvu ya ufufuo wa Yesu Kristo itetemeshe dunia katika nyakati tulizo nazo, ili ijue kwamba yuko hai na ameshinda kifo na mauti. Lakini pia nguvu ya ufufuo iondoe hofu zote ndani yetu, iondoe mashaka yote ndani yetu. Nguvu ya ufufuo ilete furaha mahali ambapo furaha ilikuwa imeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya ufufuo wa Yesu Kristo ilete furaha mahali ambapo furaha ilikuwa imeondoka. Lakini pia nguvu ya ufufuo wa Yesu Kristo iondoe mawe yanayokuzuia usione ushindi wa Yesu Kristo. Iondoe mawe yanayokuzuia usiuone uwezo wake. Iondoe mawe yanayokuzuia usione mamlaka yake. Iondoe mawe yanayokuzuia usione kwamba anaweza kuiondoa korona, anaweza kuondoa magonjwa, anaweza kuondoa adha zetu zote. Nguvu ya Yesu Kristo iimarishe imani yako uweze kusimama kwa vile ambavyo Mungu anataka. Na Mungu aendelee kusimama nasi, aendelee kututetea, aendelee kutusaidia. Kumbuka tu kwamba tunapozungumza habari ya Pasaka mwaka huu, hatuwezi kuacha kuzungumza habari ya hofu ambayo imewashika watu, na hofu pekee ambayo sasa ninakusihi mwanafamilia ya Ubungo unapaswa kuwa nayo ni hii: kumwogopa Mungu kuliko vitu vingine vyote, kumwogopa Mungu kuliko vitu vingine vyote. Haya mengine yote yanaweza kupita, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu. Hakuna kitakachobadilisha. Yeye aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu ndiye anayeweza kukuponya na adha zako, anaweza kukuponya na magonjwa yako. Wakati unapotafakari haya, tambua tu kwamba tuko kwenye vita ya kiroho ambayo ulimwengu mzima umetamanika kuwa na lugha moja. Tanzania iko pembeni kwenye lugha hiyo, haiko miongoni mwa hiyo lugha, na tumuombe Mungu hiyo lugha moja ya dunia isitamkike Tanzania, bali Mungu peke yake asimame kuitetea Tanzania, asimame kuwatetea Watanzania. Hali zetu mnazifahamu, mahangaiko yetu mnayajua, maisha yetu mnayajua, kwamba maisha ya Mtanzania ni maisha kama ya kuku wa kienyeji kwa asilimia kubwa. Kama maisha ya Mtanzania ni maisha kama ya kuku wa kienyeji, maana yake tunamhitaji Mungu zaidi kuliko kitu kingine chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni nani katikati yetu hapa tukasema leo Dar es Salaam mnafungiwa ndani, hamtatoka, hakuna kwenda sokoni, hakuna. Ni nani mwenye chakula cha kumtosha mwezi mzima na watoto wake? Nani? Tutahesabiana wachache. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Okay, mwingine atasema ana hela, nina hela, lakini huwezi hata kutoka pamoja na hela yako.
Jana, nafikiri ni jana juzi, wametuma wenzetu wa Kenya. Sasa yani wanakwenda kuuana kwenye chakula cha msaada, sio kwa korona tena. Hebu mwambie tu Mungu asante kwa neema yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie tu Mungu asante kwamba wewe unatutetea. Kama ameamua kuifanya Tanzania kuwa madhabahu mahali ambapo dunia itakimbilia na Afrika itakimbilia, ashukuriwe Yesu. Kama ameamua tu kujitukuza kwamba atabaki yeye kwa Mungu wa Tanzania, ashukuriwe Yesu. Vyovyote vile iwavyo, lakini yeye atabaki kuwa Mungu kwetu, atabaki kuwa msaada wetu, atabaki kuwa kimbilio letu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika hili ndugu zangu, naendelea kurudia kusema maneno haya kwamba Tanzania hatuwezi kwenda kama dunia inavyokwenda. Tutakwenda vile ambavyo Mungu anataka tuende, na kama Mungu ndiye ameisimamisha Tanzania, atajitetea mwenyewe juu ya Tanzania. Hatutahitaji utetezi wa mtu, tutamhitaji yeye. Na katika Pasaka hii, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo asimame awatetee wa Tanzania, alitetee taifa la Tanzania, awatetee na viongozi katika Tanzania, ili mwisho wa siku tutakapovuka ng'ambo ya pili, dunia iseme yuko Mungu Tanzania, yuko Mungu Tanzania ambaye alisimama katika wakati mgumu akawatetea, na tumemwona kwa macho yetu. Simama kwa miguu yako. Bwana Yesu, wewe ni Mungu peke yako, hatuna mwingine kama wewe, hatuna wa kufananishwa wala kulinganishwa na wewe. Wewe ni mtakatifu mno, wewe ni mtakatifu mno. Ni wewe ambao umetusimamisha kwamba tuko kwenye madhabahu leo tarehe 12 ya mwezi wa 4 na mwaka huu 2020, kwamba Tanzania nzima ibada zinafanyika kwa ajili ya heshima yako, wakati ambapo dunia imenyamaza kimya, wakati madhabahu nyingi zimenyamaza kimya, utukuzwe peke yako Mungu wetu, utukuzwe kwa uwezo wako na kwa nguvu zako, utukuzwe katika mbingu na katika nchi, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye uwezo na nguvu nyingi, unayestahili kuinuliwa na kutukuzwa. Heshima zote zina wewe, uweza wote una wewe, na mamlaka zina wewe. Nasi e Bwana tunajiweka mikononi mwako. Tunachosema ni hiki: tumetambua uwepo wako, tumetambua uwepo wako, tumetambua uwepo wako. Tunaomba neema yako juu yetu. Tunaomba e Bwana utujalie na nguvu zako na mamlaka yako iwe dhahiri katikati yetu. Usimame kututetea, usimame kutulinda, usimame kututunza. E Bwana, tuzingire na wigo wako, tuzingire na wigo wako, tuwekee ulinzi wako e Bwana, tuzingire e Bwana, tuwekee uzio e Mungu katika mipaka ya nchi ya kaskazini na ya kusini, ya mashariki na ya magharibi, tuwekee mipaka e Bwana, ili kusudi adui asipate nafasi ya namna yoyote ya kuharibu chochote katika maisha ya Watanzania. Kwa jina la Yesu tunajiweka mikononi mwako, tukiomba neema yako juu yetu, tukiomba uwezo wako juu yetu, tukiomba nguvu yako juu yetu, tukiomba mamlaka yako juu yetu. Leo utukufu wako wa kimungu e Bwana ukaendelee kuonekana dhahiri katikati yetu. Baba, simama ututetee. Baba, simama utulinde. Baba, simama ututunze. Wema wako na fadhili zako zikaendelee kuonekana katikati yetu. Katika jina la Yesu tunajiachia mikononi mwako, tunapokujia e Bwana kwenye madhabahu yako kukushukuru wewe kwa vile ambavyo umetutendea, kwa vile ambavyo umetuokoa, lakini tunakushukuru pia kwa jinsi ambavyo e Bwana hata sasa wewe umeendelea kututendea mambo makuu sisi tulio wa Tanzania ambao umetuita kwa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, acha tuliadhimishe jina lako, kwa kuwa ndani ya jina lako kuna uweza. Tutaisogelea madhabahu yako e Bwana kukushukuru wewe kwa vile ambavyo umetenda katikati yetu. Baba, usituache. Baba, usitupungukie. Baba, ututetee, kwa kuwa siku zote sadaka huwa inaongea kwenye madhabahu yako. Ninaomba e Bwana ukaikubali na sadaka ya mwanamke aliyeko hapa, sadaka ya mwanaume aliyeko hapa, Kwa kutufanya kuwa wa kipekee katika dunia kwa majira haya. Utukuzwe katika uwezo wako na nguvu zako, na heshima yako ya kimungu ikiendelea kuonekana dhahiri katikati yetu. Katika jina la Yesu ninaomba utusikie. Amen. Amen. Endelea tu kusimama. Tutafanya jambo moja. Ni kweli tunayo shukrani ya Pasaka. Tunakuja kumshukuru Mungu kwa wokovu wake aliyotupa. Lakini pia kama Watanzania tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu na kuendelea kumwomba atuepushe na janga hili. Wengi wenu mnafahamu nguvu ya sadaka na jinsi ambavyo sadaka inaweza kuleta mabadiliko ya ajabu sana. Ni sadaka inayoweza kumuinua Mungu kwenye kiti chake cha enzi na kagairi mabaya juu ya dunia. Sadaka inayotolewa kwa imani na kwa moyo wa kupenda. Na sisi kama Watanzania na sisi kama washarika wa Ubungo tunapokuja, hebu twende na mambo mawili. Asante Yesu kwa kifo chako cha msalaba. Tunakushukuru kwamba umetuokoa. Lakini Mungu, asante hata sasa kwamba umetuponya na ugonjwa wa korona. Tunaomba utusaidie, utuepushe na majanga haya ili neema yake iendelee kutuzingira. Mwambie tu Mungu maneno haya. Hebu chukua sadaka yako, ile bahasha yako ya Pasaka. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujapata bahasha, nyosha tu mkono, wazee wa kanisa wapo wakupe bahasha. Ili sisi tu wote kwa pamoja tumjie tu Mungu kwenye madhabahu hapa, kumwambia Mungu atusaidie, kumwambia Mungu aingilie kati, kumwambia Mungu atutetee katika wakati na majira haya, katika wakati huu ambapo dunia inaomboleza, lakini katika wakati huu ambapo nchi zote zilizotuzunguka Afrika na dunia nzima, kwamba ibada hakuna, maana yake madhabahu sinyamaze kimya. Mungu ameipa neema Tanzania. Sielewi kama unaweza kuelewa kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Mkononi sina kitu ila msalaba wako, ni mtu nitakase sijafaa. Hebu inua tu sadaka yako namna hiyo kwa imani kabisa. Hebu fuatana na mimi kwenye haya maombi. E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, ninakuja mbele yako. Ninakushukuru kwa kazi yako ya msalaba. Wewe ambaye kwa neno lako umesema nisiogope, hata katika majira haya ambayo dunia imejaa giza, katika majira haya ambayo hakuna matumaini, umesema kwa neno lako nisiogope. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya matumaini haya. E Bwana Yesu, asante kwa ajili Ya neema ya ulinzi wako ambayo umenijalia kwenye maisha yangu. E Bwana, ninakuja mbele zako kama Mtanzania kukushukuru wewe kwa mambo ambayo umeendelea kututendea katika majira haya. E Bwana, ninaomba jinsi nilivyo unisamehe ikiwa kuna neno ambalo nilifanya ambalo limesababisha madhara yanatokea kwenye dunia, ninaomba unisamehe mimi na ndugu zangu na wanadamu wote. Ninaomba toba kwa ajili yao, ninaomba toba kwa ajili ya taifa la Tanzania, ninaomba toba kwa ajili ya mabara yote na dunia nzima. Ninaomba utusamehe Bwana, maana tumekutenda dhambi. Katika majira haya tunapokumbuka Yesu kufufuka kwako, ninaomba e Bwana ulete matumaini mapya kwenye dunia ambayo imeshikwa na giza, imetawaliwa na giza. Hofu ya magonjwa imetawala, hofu ya mauti imetawala dunia. Ninaomba e Bwana utusamehe, ututakase kwa damu yako Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya taifa la Tanzania. Hata sasa tunasema e Bwana, umetutendea mema, umetusaidia hata katika wakati huu ambapo mataifa yote madhabahu zimenyamaza, madhabahu zimenyamaza, ibada hakuna. Tanzania umetupa neema ya ibada, umetupa neema ya ibada. Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru, asante kwa uaminifu wako. Jambo hili ni kubwa, jambo hili ni kubwa. Tunakushukuru Bwana. Tunaomba ee Mungu utulinde, utukinge na majanga yote, utukinge na janga la ugonjwa wa korona unaoenda kwa kasi kwenye ulimwengu wa sasa. Kwa jina la Yesu utulinde ee Bwana. Kama malaika alishuka kuliviringisha jiwe na akakaa juu ya lile jiwe, tunaomba ee Bwana, yule malaika aliyeagizwa kwa ajili ya ulinzi wa Tanzania aviringishe magonjwa yote, aviringishe na ugonjwa wa korona upite mbali na taifa la Tanzania, utuepushie mbali ugonjwa huu e Bwana, katika jina la Yesu. Kwa kuwa umetupa neema ya kuisogelea madhabahu yako, tunakuja na sadaka. Tunajua nguvu ya sadaka, tunajua nguvu ya sadaka. Ee Bwana, tunaomba ukatuponye, uliponye na taifa la Tanzania katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu, ninawaleta watoto wako kwenye mikono yako. Wanapoisogelea madhabahu yako, ninaomba ee Bwana ukawakubali. Kubali sadaka hii, sadaka hii ikawa ukumbusho kwenye madhabahu yako, kama vile sadaka ya Nuhu baada ya gharika. Ninaomba ee Bwana, sadaka hii ikawa ukumbusho kwa majira haya ambayo tunaomba kwa ajili ya kuepushwa na ugonjwa wa korona unaoendelea duniani. Utuepushe na ugonjwa huo, taifa la Tanzania na dunia nzima. Tunaomba hata kwa ajili ya mataifa mengine yote. Ee Bwana, uepushe mbali nasi ugonjwa huu na kutuponya. Tunapokanyaga madhabahu hii, sadaka hii ikawe moto, sadaka hii ikawe moto, sadaka hii ikawe moto, moto unaonena, moto ambao ee Bwana utaleta harufu nzuri mbele ya madhabahu yako, mbele ya kiti chako cha rehema. Sadaka hii ee Bwana ikateketee kwenye madhabahu yako, ikinena kwa ajili ya watu wako hawa, na uaminifu wako ukawe dhahiri katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo ninaomba utusikie. Amen, amen. Ninaomba ukae, alafu tutaanza na ndugu zetu walioko kule juu. Hebu njoo tu taratibu. Leo Pasaka hii hakuna kupeana mikono, tutapita tu Tuendelee kutakiana heri. Wale walioko juu mkishuka na kusogea hapa, pige mistari miwili miwili huku pia na hapa vivyo hivyo. Naomba mwanze tu.